Anyway, Watanzania ni watu ambao wanajua mambo mengi sana. Kila kitu sisi tunakijua. Kwa hiyo hata swali hatutauliza na hamna hata siku moja tutakuja kusema kwamba sisi hatujui. No, tunajibu kila kitu, tuna maoni juu ya kila kitu. Na kuthibitisha hilo, Coy ameingia mtaani kuuliza swali ambalo tumelitunga. Je, una maoni gani kuhusiana na uamuzi uliochukuliwa wa kumfanya Shilole kuwa afisa elimu kanda ya Pwani? Coy Mzungu mtaani.
Bwana Idris, haya ni maoni ya watu juu ya uteuzi wa Shilole kuwa afisa elimu kanda ya Pwani. Twende tukawasikilize. Mwanamuziki Shilole kuwa afisa elimu kanda ya Pwani, wewe unalionaje hilo?
Mimi sikupenda kuwa Shilole kuwa afisa elimu. Hapana, kwa kweli sijakubaliana na hicho kitu.
Uamuzi umefanyika vizuri, umefanyika vizuri. Uamuzi umefanyika vizuri, tumeukubali.
Mimi simjui.
Mama, umjui Shilole?
Simjui kabisa.
Hauhisi kwamba Shilole ni mwanamuziki? Si unajua mwanamuziki Bad Girl Shishi.
Yote hayo siyajui wala simjui.
Unaonaje uamuzi huu?
Kwa elimu gani yani?
Si elimu hii ya Tanzania?
Tanzania kiboko mzee.
Shilole amependekezwa kuwa afisa elimu wa kanda ya Pwani. Unalionaje hilo?
Sio mbaya, sio mbaya, itasaidia, ni vizuri.
Wamechaguana.
Ni mtu ambaye anashawishi, yani kwanza kuanzia mavazi yake, muonekano wake, maneno yake, yani bado
shepu ni nzuri, ni rangi tu ile.
Siku zote kati ya watu watatu utakawauliza swali, lazima kuna mmoja ambaye ataachana kabisa na swali ulilomuuliza, atajibu ambalo anahisi wewe umemuuliza.
Mimi mwenyewe ninapata majanga, sipati msaada wote. Picha linaanza, si unajua? Mimi sinakwambia hiki. Hapa kwenye unajua kuchukua mboga hapa, si unaona kabi mdachi hapa. Hapo mtu mwenyewe ananichukulia mimi kinjolinjo, si ndio hivyo? Ila mimi sio njolinjo. Mimi nakuwa nafuga makucha, lakini ukucha huu ni mkali sana, nadhani mtonganie sijaona bado.
Kuna usemi unasema kwamba ukitaka kujua ni Mtanzania, wewe muulize swali na yeye atakuuliza swali la swali lako.
Shilole huyu huyu? Ndio. Basi kichaka pa walungu. Tunao mfano aje hapa mbunge wetu si ukatumjui huku Halima Mdee katukimbia.
Hili swali hili lingefaa kujibiwa na kiongozi wa bunge. Kiongozi wa bunge ni nani? Speaker. Speaker Job Ndugai. Job jibu.
Na huyo mbunge anayetajwa huyo Juliana Shonza, ambaye katika maisha yangu mimi nimewahi kumuona mara mbili tu. Nimewahi kumuona siku namwapisha na nimewahi kumuona siku amekuja ofisini kwangu akilia kwamba amepigwa. Sijawahi kumuona tena, hata hapo bungeni sijui hata nakaa wapi.
Sasa mnategemea mimi nitajuaje? Nitajuaje? Kiongozi wao mwenyewe ajui, mimi nitajuaje? Kijana wa watu nimekaa hapa ndani kipindi hata dakika 30 hata akifiki. Akili ni nywele, nywele sina. Mimi nitajuaje ya mambo makubwa makubwa baada ya kumuuliza kiongozi wao? Mheshimiwa Job mwenyewe hujui. Si ndio?
Ndiyo, sijui. Kwa jina la Mungu sifahamu.